Audio Jungle.
Shule ya Kiislamu ya KAKANGAGA Muslim Secondary School iliyopo wilayani Kibondo mkoani Kigoma imejitolea kufanya usafi wa mazingira na kufyeka maeneo mbalimbali katika hospitali ya wilaya hiyo, ikiwa ni sehemu ya kutimiza wajibu wao, lakini pia na kuwaona waliolazwa katika hospitali hiyo. Walimu pamoja na wanafunzi hawa wamejitolea ikiwa ni sehemu ya kuadhimisha siku ya wanawake duniani, ambapo wao wameona ni bora zaidi kuiadhimisha siku hiyo kwa kuwatembelea wagonjwa, lakini pia na kufanya usafi wa mazingira katika hospitali ya wilaya. Hapa anakutana na mwalimu ambaye ataweza kueleza ni kitu gani kimewavuta kufanya hivyo, lakini pia na wanafunzi wataeleza ni namna gani wameguswa katika swala hili. Endelea kutazama YouTube channel yetu ya Perfect Online TV, usisahau kusubscribe, share, lakini pia weka comment yako na sisi tutaifanyia kazi.
Kwa majina ni Mwalimu Fuadi Zaidi, ni makamu mkuu wa shule KAKANGAGA.
Ndio. Ndio.
Tumefika hapa kama jumuiya ya KAKANGAGA kuonesha uungaji mkono wetu juu ya tukio la leo linaloaminika kuwepo kidunia kwamba ni siku ya wanawake.
Ndio. Sawa.
Lengo letu sisi kubwa ni kutaka kuadresi kitu kwa jamii, kwa sababu moja ya jamii inayoaminika ina sheria kandamizi kwa mwanamke ni jamii ya Kiislamu au ni sheria za Kiislamu. Kwa tunajaribu kuwaonesha watu kwamba hapana, Uislamu ni dini iliyomkuta mwanamke gizani ikamuweka katika nuru. Kwa tunakuwepo sisi hapa kushiriki kama kuunga mkono jitihada, lakini za kumfanya na kumpa thamani halisi mwanamke. Thamani halisi ya mwanamke sio kumvua nguo na kumtembeza barabarani akiwa uchi. Thamani halisi ya mwanamke sio kumweka katika shughuli ambazo zinamdhalilisha. Thamani halisi ya mwanamke sio kumweka katika matangazo ya biashara ili tupate kuuza. Thamani halisi ya mwanamke ni kumheshimu, kumthamini, kumlinda, kumtunza na kuhakikisha anakuwa katika mazingira safi na salama kwa muda wote. Na ndio maana katika kulifanya hilo tumeamua kuwatembelea wagonjwa hapa katika hospitali ya wilaya Kibondo.
Kwanza kabisa kwa jina naitwa Adinani Ahmad Adam, ni mwalimu wa shule ya Waislamu ya KAKANGAGA iliyo katika wilaya hii ya Kibondo, mkoa wa Kigoma.
Ah. Ndio. Ndio.
Ni kwamba leo ni siku ya wanawake duniani.
Sawa.
Kwa hiyo sisi kama shule tumeamua kuungana na sera hii kitaifa kuja kujitolea katika hospitali hii ya wilaya kushiriki kuongeza nguvu katika upande wa kuweka mazingira katika hali ya usafi.
Ndio. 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 Sawa sawa.
Lakini pia tumekuja kuonyesha mshikamano kwamba bado hata pia katika
Mm. Ndio.
Uislamu umempa nafasi nzuri mwanamke. Kwa maana imekuwepo kasumba ya watu kuchukulia kwamba Uislamu unamnyanyasa mwanamke, ni kitu ambacho si sahihi.
Sawa sawa.
Ni kwamba Uislamu unamlinda mwanamke, lakini umempa haki zake za kimsingi.
Ndio.
Kwa mfano, katika Uislamu mwanamke anayo haki ya kurithi, anayo haki ya kumiliki mali, anayo haki ya kupata elimu, anayo haki ya kuolewa kama wajibu ulivyo kwa wanawake wote.
Mm. Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ile kauli mbiu ya kwamba Uislamu unambagua mwanamke si sahihi.
Sawa sawa.
Ni kwamba Uislamu unamjali mwanamke na unamtetea mwanamke na unayalinda maslahi ya mwanamke.
Sawa sawa.
Sawa, na haya ni maelekezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo sisi tumekuja hapa ili wanafunzi wetu wajue haki hizi ambazo wanastahili wanawake kuwa nazo, wazijue kama tunavyowafundisha mashuleni, wanalijua hilo, lakini pia kuja na wenyewe kushiriki katika kazi hizi za kijamii ili kushirikiana na wafanyakazi wa hapa katika hospitali ya Kibondo na wenyewe kufanya usafi na wenyewe kwa leo waweze kupumzika ili watoto wao ambao wako katika shule ya hii ya Kiislamu ya KAKANGAGA wawasaidie kwa siku ya leo, kwa sababu na sisi tunaadhimisha siku hii na tunasherehekea nao kwa pamoja, lakini tunasherehekea kwa staili ya kufanya usafi wa kuweka mazingira katika hali nzuri, kwa sababu tunapoweka mazingira katika hali ya usafi ni mojawapo ya sababu ambayo inaweza tukawa tunajikinga na maradhi mbalimbali ikiwemo malaria na nini, mambo kama hayo.
Ndio. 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 Sawa sawa. Ndio. Ndio. Sawa. Ndio. Ndio. Kufanya.
Hili ni wazo ambalo limetolewa na mkuu wetu wa shule, na mkuu wetu wa shule ambaye anaitwa Abdul Siraji Mustafa. Huyu ni mkuu wa shule ambaye amekuwa na mitazamo mbalimbali hasa katika ile ambayo ya kuweza kusaidia jamii, lakini pia na kukuza uelewa wa watoto ambao tunao pale shuleni.
Mm.
Kuwajenga wanafunzi kisaikolojia ili waweze kuishi vizuri katika jamii, na pale wanapokuwa wamemaliza masomo yao baadaye watakapoenda kwenye jamii ile waweze kushirikiana na jamii nyingine watakayokuta katika mazingira hayo. Mkuu wa shule tumepata naye, tumekuja naye kwa sababu ni kwamba ni staff nzima imekuja katika hospitali hii ya Kibondo mkoa wa Kigoma kufanya shughuli hii ya usafi na kuwaona wagonjwa na kuwapa pole na kuwapongeza waliojifungua na kuwapa moyo wa subira kama tunavyofundishwa katika Qur'ani.
Sijamuona naye.
Tunapoenda kumtembelea mgonjwa ni kuombea dua na yeye kumuomba akakuombea dua, ndio maelekezo ya Uislamu.